Sala yangu na nyumbani.
Sala hii ifike mbele yako e Bwana kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya Kristo.
Baada ya kuondolewa vyombo vyenye makaa ya moto, altare itasuguliwa na mapadre kwa vitambaa maalum, na baada ya hapo altare itatandikwa rasmi. Tendo hilo la kuweka ubani juu ya altare ni ishara ya kuwa sala za watakatifu tuliowaimba katika litania pamoja na sadaka zao ziungane na sala zetu pamoja na sadaka zetu na sadaka ya Kristo inayotolewa hapo altareni kwa ajili ya kupamba juu